Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nyingine tena, karibu mtazamaji wa The Judges TV. Leo na interview, nipo na Baba Haji kama unavyomuona hapa. Jina langu ni Neema Victor, bila kumsahau mdhamini wetu New Vision VTC Driving School. Kwa udereva bora, madereva wote wanakimbilia New Vision. Kama ni unataka kuwa dereva bora, unasubiri nini? Njoo New Vision upate elimu yako, utakuta wakufunzi mahiri pale watakufundisha. Babaji, unasikia kuna New Vision.
Naam. Naisikia hiyo.
Kwa hiyo kama kuna ndugu yako au mwanao mlete pale, tuna mashine bora za Sedilo. Ushawahi kusikia?
Hapana.
Ushawahi kuona?
Hapana.
Basi New Vision ndo kuna mashine bora za Sedilo. Nisikupeleke mbali sana, nianze moja kwa moja na Babaji. Babaji, mambo?
Poa poa, inakuwaje?
Safi, mzima.
Mimi niko poa kabisa, Mungu ashukuriwe.
Habari za maisha,
Nzuri bwana, tupo, Mwenyezi Mungu amtujalia pumzi, basi tunashukuru sana.
familia?
Iko poa kabisa.
Babaji, leo tungependa kutambua wewe Babaji ni msanii, yani sanaa yako ilianzaje? Mtazamaji angependa kujua sanaa yako ilianzia wapi na mpaka sasa hivi umepata mafanikio gani? Kwanza kabisa tuanze, sanaa yako ilianzaje?
Mi sanaa yangu kwanza ilianza kwa kuipenda sanaa yenyewe, na kwa kipindi kile kulikuwa na tamthilia ilinifanya mimi nipende kuigiza inaitwa The Young and the Restless, alafu nyingine inaitwa imenitoa kidogo, na wale character walikuwa mule kina Malena Dimela walinifanya mimi nikapenda kuigiza. Kwa hiyo nikafuatilia nitawezaje kuigiza, nikaanza kujiunga na kikundi kinaitwa Nyota Academia to Southern Vitu Adimu ambacho kilikuwa kinapatikana Russian Culture Center kule maeneo ya CVU Upanga kule. Kwa hiyo sanaa yangu ilianzia Upanga CVU pale. Kwa nikawa natoka Ilala na kwenda pale kwa ajili ya mazoezi, na nilikuwa naifanya kama kazi. Kwa wakati ule sikuwa na kazi nyingine yoyote isipokuwa baba alikuwa ananipa nauli hizi na kwenda nafanya mazoezi, narudi nyumbani Ilala na kwenda nafanya mazoezi hivyo hivyo mpaka nikapata bahati na mimi nikaingizwa katika igizo la jukwaani inaitwa The Government Inspector, na tukaperform kwenye tamasha la Majahazi Zanzibar, ilikuwa mwaka 2000. Baada ya pale tukapata kazi ya kutengeneza igizo kwenye television fulani hivi pale Posta. Basi ndo sanaa ikaanzia pale, nikaonekana onekana, ndo vile kufikia miaka 2003 tukapata idea ya kwanza kutengeneza filamu za Kitanzania. Kwa wakati huo kulikuwa na sinema nyingi sana za Kinigeria, akina Ramsey Noah, sijui Mekaike, Genevieve Nnaji. Kwa hiyo sisi tukasema kwa nini sisi tutengeneze filamu zetu? Ndio tukawa vijana wa mwanzo mwanzo kutengeneza filamu za Kitanzania. Na mimi nikashiriki katika mara ya kwanza filamu inaitwa Masaa 24 Mpasuko Moyoni. Alafu baada ya pale tukafanya nyingine inaitwa Sandra Sura ya Pesa katika Mapenzi kwa miaka ile ambayo zote zilitoka miaka 2002 hivi.
Mpaka sasa Baba Haji, katika sanaa yako, je, kuna ulishawahi kupata tuzo?
Yaani na uigizaji wangu wote nimewahi kutunukiwa mara moja na kampuni tu ilikuwa inasambaza filamu, tena nimepewa supporting character, wakati mimi sijawahi kuigiza filamu nikawa na supporter character, lakini ile tuzo nilipewa kama supporter. Nikashukuru hata hivyo, nikasema na mimi nitakuja kuonyesha watoto wangu na maki wanayo saizi wanaiona kwamba baba aliwahi kupata tuzo fulani.
Kama tunavyoona sasa hivi industry, yani tasnia ya filamu sasa hivi tunaona kama imekufa hivi, yani Watanzania wengi hawafuatilii, na ukiangalia asilimia kubwa yani Watanzania wengi wanafuatilia filamu za nje za Kikorea, tunaona season wanapenda kushinda hata filamu zetu za Tanzania. Je, kama wewe ni msanii, mmejipanga vipi ili mradi muwarudishe Watanzania wapende kitu kinachotoka nyumbani kwao?
Kwanza kilichosababisha ni unajua filamu ili uitazame inabidi ukainunue au upitishiwe nyumbani uitazame cover, uipende ununue ili ukaitazame ndani kwenye deki. Wakati tamthilia zile zinazotafsiriwa kwa Kiswahili chetu zinaonyeshwa bure kupitia television. Sasa kwenye kununua na kukiangalia kitu bure utachagua wapi? Watanzania wengi wakachagua kuangalia bure badala ya kununua, ndipo filamu ilipoangukia. Na wengine wanasema siku kuna msanii gani alikufa ndio aliondoka na sinema. Sio kweli.
Wanasema Kanumba kafa kaondoka na
Sio kweli.
Sio kweli. Watu wajue tafsiri hii kwamba kuna kutazama bure na kununua filamu. Kwa walikimbilia Watanzania kutazama bure, ndio kilichotokea. Na wakatuwini wale ambao ni piracy, maana hizi sinema kuangalia za Kiswahili za kutoka nje za Kiswahili zilianza kama piracy kwanza kwa mara ya kwanza. Nafikiri sijui saizi kwa mujibu wa sheria sijajua, sijafuatilia hapo. Lakini wale wakotuini wakakitumia Kiswahili chetu badala ya Kikorea chao au Kisauzi nini sijui au Kirusi chao, wakaweka Kiswahili chetu. Kwa hiyo Watanzania wakawa wanatazama bure lugha yetu ya asili. Tumeitafsiri wenyewe Watanzania, imewekwa mule, wanatazama bure. Kwa hiyo mimi ningekuletea kitu cha kununua huwezi kukubali, ndipo ipoangukia industry. Lakini sasa na sisi tukasema tuweke upepo wetu na sisi tutengeneze tamthilia, turuke nazo katika televisheni hizo hizo. Kwa hiyo Watanzania watamtazama yule Suzuma Usapong, afu huku watamwangalia HadjiAdam. Kuna tofauti hapo. Anajua huyu Mtanzania mwenzangu, ngozi nyeusi mwenzangu. Huyu Mkorea sitakutana naye mahali popote pale. Bora aje, kuna siku nitakutana naye Kariakoo au wapi, au kwenye mazishi au kwenye harusi. Kidogo imetuletea kuna impact inatokea. Kwa hiyo zile kuna siku zitaondoka taratibu. Kama sisi tulivyoziondoa sinema zamani, tulivyoziondoa sinema za Nigeria, zilikuwa zipo katika soko kubwa kabisa kuliko hata hizi mnazosema sasa hizi. Lakini sisi tulifanikiwa kuzifukuza sinema za Nigeria katika soko la ndani. Kwa hiyo hata hizi tamthilia zao zitaondoka kwa sababu tamthilia zetu zilizopo katika matelevision zimeboreshwa kiwango, script nzuri, waigizaji wanafanya vizuri. Kwa hiyo zitaondosha hizi sinema ambazo zinatoka nje na kutafsiriwa.
Naam, na tukirudi tena kabisa nyuma, tunaona asilimia kubwa sasa hivi filamu au tamthilia nyingi wanaigiza wale wale wasanii ambao ni wakubwa wakubwa, na inavyosemekana mitaani huko wanasema kuwa wasanii wadogo hamwachukui kwa sababu wao wasanii wadogo hawahuzi picha, mnawataka wale wasanii wakubwa wanauza picha. Je, kama wewe ni msanii hivi unaona hiko kitu ni haki?
Iko hivi, na niwatafsirie wale ambao hawajui na hawajui kupitia mimi. Wao wenyewe wenye television ndio wanataka hicho kitu, sio sisi. Wanakwambia wao pia ni television. Inataka walichokionyesha na kukulipa wewe. Wadhamini wana demand kule kwamba wasanii wanaojulikana kwa ajili ya faida ya mitandao. Akiposti Baba Haji mtandaoni, akipita mtu yoyote ambaye tumemwokota aigize katika tamthilia, akiposti yeye atapata like 10, mimi nitapata like 6,000. Kwa hiyo utamchukua yupi? Kwa hiyo ndio maana wanataka wawepo wale wasanii wa Kongo wakubwa wanaojulikana, lakini pia wasanii wachanga wanawekwa mmoja mmoja kwa ajili ya kuwasaidia, nao siku moja watajulikana mitaani, watakuwa na viewers wengi, itasaidia baadaye. Kwa hiyo isingewezekana tu moja kwa moja mimi na tamthilia afu nikachukua underground wote. Kwa hiyo television itakataa kwa sababu watajua akiposti kitu hakuna watu wa kulike. Na wakilike wadhamini wanaona tangazo limekwenda, kwa hiyo ndio utapata chochote.
Na kama wewe msanii mkubwa unawasaidiaje wale underground ambao sasa hivi ndio wanachipukia?
Ndio kama hivyo sasa, tukiwa katika kazi unaona wanachukuliwa mmoja mmoja, wawili watatu, wanachomekwa, wanafanya, wanachukua wasichana wadada wanne watatu, wa kiume wanachomeka, wanamchukua msanii mkubwa wanajulikana sita saba, unawachomeka. Kwa hiyo kuna kuwa kama competition, ile competition inasaidia wale wachanga watajulikana.
Na ni changamoto zipi ambazo umepitia kutoka mwanzo mpaka sasa ambazo unasema kweli jamani siwezi kusahau, yani changamoto ambayo imekutikisa ni ipi?
Kwanza kuanguka kwa soko lenyewe la filamu. Hiyo ilikuwa changamoto kwa sababu ndo kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea sana, kusomesha sisi wenyewe, kula, kuvimba mjini, kilitutikisa kusema kweli. Tukawa tunapambania masuala ya sheria zibadilishwe, lakini bado imekuwa tatizo gumu. Kuwepo kwa film policy mpaka saa hizi bado imekuwa tunaambiwa itashughulikiwa, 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 haijashughulikiwa. Na film policy ndio mwongozo wa kila kitu katika industry ya filamu. Itakusaidia wawekezaji wakubwa kuja, kwa sababu industry hii haijapata wawekezaji wakubwa waje wawekeze. Hiki kitu kinahitaji hela. Yaani kutengeneza filamu au tamthilia kunahitaji hela nyingi. Kwa hiyo wale watu wa kutoa hela nyingi hawapo. Kwa hiyo mara nyingi tunatoa ile wenyewe mfukoni, ulichokihangaika nacho huko pembeni, umelima korosho yako au kitu gani chochote, unasema kwa vile mimi napenda tasnia, unakiweka tena huku, unaendelea vile vile kuipambania kitu ambacho unakipenda. Ndio kilichotokea. Kwa hiyo tunatumia mitaji yetu wenyewe mifukoni.
Tukiachana na filamu, wewe pia unajishughulisha na nini?
Mimi nalima lima hivyo hivyo.
Mpaka sasa hivi tangia ulivyoanza filamu umepata mafanikio gani makubwa ambayo huwezi kuyasahau?
Ndio kama hivyo, nilipata mashamba mashamba nalima. Na vingine vingine kusomesha somesha, ndo mafanikio kibongo bongo ndio hivyo hivyo.
Kwa sasa hivi mtazamaji ambaye anaangalia The Judges ategemee nini kutoka kwako, ambacho unampikia kitu gani ambacho akae tayari kwa kukisubiria?
Ajue tu na tayarisha tamthilia.
Itakuwa pendwa sana, naamini hivyo. Natumia ukongwe wangu miaka 20 katika game, kwa hiyo natumia ukongwe wangu kuona Watanzania wanapenda kitu gani, udhaifu wa kazi zingine zilizokuwepo ni upi. Kwa hiyo mimi nitapitia fimbo hiyo kuwapatia tamthilia moja nzuri sana itakayopendwa kusema ukweli.
Pia neno la mwisho kwa ma underground wote, unapenda kuwatia moyo upe, unapenda kuambia maneno gani la faraja ili mradi wazidi kupambana, yani wasiweze kukata tamaa?
Chochote unachokipenda na unakihitaji basi lazima ukitolee jasho na ukiwekee moyo wa uvumilivu. Mfano mimi nilivyoanza miaka ya ile 98 2000, tulikuwa tukifanya jambo lolote tunalipwa shilingi 1000. Sometimes baba hayupo, amesafiri, natembea kwa miguu. Asubuhi saa 3 natakiwa mazoezini, mwalimu ni mkali, ukichelewa usiingie, na pale getini kuna mambwa. Lakini nikavumilia kuwa leo HadjiAdam ninayejulikana, Baba Haji ninayejulikana. Kwa hiyo nilikuwa natoka Ilala kutembea kwa miguu mpaka wanaoijua hospitali ya Aga Khan, CVU kule baharini, kule Russian Culture Center, kwa miguu kutoka Ilala kwenda na kurudi bila chai, bila kula mchana, na sikuwahi kukata tamaa. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nakipenda hiki kitu, na leo kimenifanya najulikana Sharukani wa filamu za Kitanzania, Baba Haji, HadjiAdam. Kwa hiyo chochote ninachokipenda usikikatie tamaa.
Asante mtazamaji wa The Judges TV, sina la ziada. Jina langu ni Neema Victor, nilikuwa na mgeni wangu Baba Haji. Natumai umeweza kuburudika na pia umeweza kujifunza mengi kupitia Baba Haji. Na pia Baba Haji anakuambia kaa mkao wa kula, anaandaa kitu moto moto kitakachotoka hivi karibuni. Usikose kulike, kusubscribe The Judges Media, bila kumsahau mdhamini wetu ambaye anatuongoza mpaka leo tumefika hapa, ni shule ya udereva ya NewVision VTC Driving School. Kwa udereva bora, madereva wote wanakimbilia NewVision VTC. Asante.
Oh yeah. Hey. Naam, kama kawaida, kama kawa. Kwa habari nzuri moto moto kabisa zilizokwenda shule zenye kiwango, wanatakiwa kutazama The Judges TV. Namna hiyo, yani utafaidika.
NewVision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.